Mshambuliaji Mtanzania Simon Msuva yupo nchini tayari baada ya kutua tangu majuzi kimya kimya kuwahi kambi ya timu ya taifa inayojiandaa na fainali za makombe ya mataifa Afrika almaarufu kama AFCON, lakini akianzia kambi ya timu ya Kilimanjaro Stars ya bara inayocheza leo na Zanzibar Heroes katika mechi maalum ya kirafiki mjini Unguja. Msuva ametua huku mabosi wa Young Africans wakiendelea na mazungumzo naye ili kumsainisha, lakini hapo hapo mabosi wa klabu hiyo wakalazimika kufumua mahesabu yao ya ndani ya dili hilo. Yanga inaamini kama itampata Simon Msuva aliachana na JS Kabylie kule nchini Algeria, utakuwa ni usajili muhimu ndani ya kikosi hicho, wakitafakari juu ya ubora alionao mshambuliaji huyo wa zamani wa klabu hiyo. Msuva tayari ameshaonesha kuingia kwenye laini ya Young Africans, akiwataka kusubiria ili azungumze na familia yake kwanza kwa kina kabla ya kufanya maamuzi ya mwisho ya kurejea Jangwani, ikiwa ni baada ya kuondoka mwaka 2017 kwenda kucheza soka la kulipwa nje ya nchi, akianzia nchini Morocco kisha Saudi Arabia na mwisho akamalizia nchini Algeria. Yanga imemwekea fedha za kufuru mezani ambayo imemfanya ajiulize mara mbili kabla ya kuamua wapi atue. Kama Yanga ikimnasa Msuva, klabu hiyo inaona ni bora waisajili mshambuliaji mmoja pekee wa kigeni na badala yake wahamishie nguvu eneo lingine, wakitaka kumshusha winga wa maana. Rekodi za Msuva zimekubalika pia kwa kocha mkuu wa kikosi hicho Mwalimu Miguel Gamondi, akiwaambia kwa kifupi mabosi wa klabu hiyo kuwa nileteeni huyo anatufaa hapa. Maneno ambayo ni kama yameongeza gia kwa viongozi wa klabu hiyo kukimbizana na usajili wa winga huyo Mtanzania. Yanga haitaki kufanya makosa kwa Simon Msuva, kwani imepanga kumalizana naye mapema kabla ya Msuva kupanda ndege kwenda nchini Ivory Coast akiwa na timu ya taifa ya Tanzania kwenda kucheza mechi za mataifa ya Afrika almaarufu kama AFCON. Ebana, hiyo pamoja na nyingine nyingi zitaendelea kuja kupitia hapo Wolves Sports Media. Endelea kutufuatilia pia katika kurasa wetu wa Instagram, Facebook kwa ajili ya taarifa nyingine za kimichezo. Kwa jina langu ni Florence Renatus, asante kwa muda huu. Kwa taarifa nyingine zaidi za kimichezo, basi nikuombe tu usiache kusubscribe.